Viongozi wetu, kwa sababu walikuwa ni viongozi wa nchi zetu, walikuwa na uwezo huo wa kufanya, ingawaje hatukuwatuma, lakini walifanya. Na kwa kuwa hatukuwatuma, tulitegemea kwamba baada ya kutia sahihi mkataba ule ambao ndugu yangu hapo rais wa Tanganyika Law Society amesema kwamba hakuna ushahidi kwamba nchi zile mbili zetu au mabunge yetu yalifanya ratification, yani yaliidhinisha. Na napenda kusema hasa kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ile sheria iliyopelekwa kwenye Baraza la Mapinduzi, kwa sababu wakati ule Baraza la Mapinduzi lilikuwa ndio legislature na ndio executive wakati mmoja. Kwa hivyo ile sheria ile imetiwa sahihi na Mr. Finfoot. Huyu alikuwa Solicitor General au Attorney General wa Tanganyika. Kwa hivyo mnaweza ukajiuliza hapa, Abeid Karume alikuwa wapi? Salim Rashid ambaye ndio alikuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi alikuwa wapi? Dorado Attorney General alikuwa wapi? Hata ikabidi Mr. Finfoot atie sahihi hiyo inayoitwa sheria ya kuidhinisha mkataba ule. Lakini ndio nasema haya ni katika mapungufu yaliyokuwepo. Kuna kitu kingine ambacho kimezungumzwa hapa, mambo mengi yamezungumzwa kisheria na mimi nakubaliana nayo kabisa kwamba hii katiba kwa kweli ina viraka vingi na lazima irekebishwe. Lakini kuna kipengele kimoja nafikiri muhimu ambacho tunashindwa kukiangalia na hamkukitaja hapa. Kwa nini hakuna provision katika katiba yetu hii tulionayo sasa hivi na hiyo itakayokuja ambayo inaweka wazi utaratibu wa nchi kujitenga ikiwa nchi inataka kujitenga? Tuwe na kipengele ambacho kitakuwa pale specifically kinaweka utaratibu utakaotumika wa nchi ile kujitenga, kwa sababu tumesema muungano ni wa hiari. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, kwa hivyo lazima kuwe na utaratibu wa nchi wanachama kujitoa kitaratibu, kikatiba, kisheria. Nafikiri hilo nalo mliangalie. Alafu kulikuwa kuna jambo jingine lilikuwa limezungumzwa hapa katika huu mswada unaokuja, nasikia katika mambo mengine wananchi watatakiwa watoe maoni yao kuhusu kuwepo au kutokuwepo serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hii ni hatari kwa sababu hapana popote kwa mujibu wa huu mswada utakaokuja panapoeleza kwamba wananchi watatakiwa kutoa maoni yao kuhusu kuwepo au kutokuwepo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wanatakiwa watoe maoni yao kuhusu kuwepo au kutokuwepo kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nafikiri hiyo pia ni hatari na lazima muiangalie. Suala la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar si suala la mjadala. Huwezi, kwa sababu hiyo ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni serikali inayoiwakilisha Zanzibar tokea wakati wa mwaka 64. Bila ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hakuna Zanzibar. Sasa leo unapoliweka hili kwamba wananchi watakiwa watoe maoni wao kuhusu kuwepo au kutokuwepo kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nafikiri hiyo tena sina haja ya kusema zaidi, nafikiri ni hatari. Lakini la mwisho, kwa dakika tatu, nayo mengi, lakini nitazungumza hili la uwiano. Mmoja katika watu wa hoja hapa alizungumza suala la uwiano kwamba tutapokuwa na hiyo Constituent Assembly basi tuwe na wajumbe sawa sawa kwa pande zote mbili. Ndugu yangu hapa Uki ameelezea faida zake na hasara zake kuwa na uwiano sasa. Lakini mimi nilikuwa napenda kusisitiza kitu kimoja kwamba swala la uwiano, kwa sababu nchi mbili hata kama moja ni ndogo kiasi gani, lakini kwa mujibu wa sheria za kimataifa zina haki sawa sawa. Mimi nimepata nafasi na nimekaa muda mrefu sana katika Umoja wa Mataifa, nimeona kule katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambazo linawakilisha wanachama wa nchi zote, kila nchi ina kura moja tu pale. Na wale delegates wanaoruhusiwa kuingia pale ni sita tu. Hata wewe ikiwa nchi yako Komoro au Seychelles au nini, delegates wanaoingia kwenye General Assembly kwa kila nchi ni sita tu, lakini nyote mna kura moja tu.
Kwa hiyo nafikiri hilo nalo liangaliwe. Udogo wa Zanzibar haumaanishi kwamba hauna haki sawa sawa na mwenzetu ambaye ni mkubwa zaidi kwa wingi na kwa eneo. Kwa hivyo nafikiri haya ni mambo ambayo tuyaangalie, na inshallah nafikiri tutapata mustakabali mwema. Asante sana.
Asante sana. Naomba wanaposema pale wataje jina kwanza. Kwa hiyo
Salamu alaikum. Mimi naitwa Miraji Hamisi Kiombwe, Mzanzibari kwetu hapa Unguja. Mimi tokea juzi nilikuwa nasikia matangazo kuhusu kongamano hili, na yalikuwa yanatangazwa kama pale yanavyoonyesha kwenye bango, wanafunzi wa vyuo vikuu, walengwa wanafunzi wa vyuo vikuu, taasisi ya elimu ya juu, wahadhiri, asasi za kiraia na kitaaluma na wakazi wote wa Unguja na Pemba. Mimi niko katika hii wakazi wote wa Unguja na Pemba. Nafikiri tumeelewana. Mimi mchango wangu katika rasimu hii ya katiba kuelekea katiba kamili ni kutoa muarobaini au dawa ya Watanzania tusiwe na tunasumbuliwa tena katika jambo hili. Hakuna haja hata hayo wanaosema kwamba kinaandaliwa kije kwa mpango huu nitakaoeleza hapa. Mimi napendekeza badala ya kuwa na mambo 22 ya katiba yetu kutoka 11 ya mwanzo, sasa umefika wakati wa kuwa na mambo matatu katika hiyo katiba inayotarajiwa kuja. Kabla ya kuyataja hayo mambo, naomba nitoe maelezo kidogo, halafu niyataje hayo mambo matatu, na baadaye naomba nitoe maombi yangu kwa tume hii hapa iliyoko mbele. Leo ni siku ya 168 tangu jambo kama hili lilipojadiliwa kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar, pale kwenye ukumbi jirani wa shule ya Haile Selassie. Ikumbukwe kwamba mambo mazuri barani Afrika yataletwa na Waafrika wenyewe na mambo mabaya barani Afrika yataletwa na Waafrika wenyewe. Mambo mazuri kwa Tanzania yataletwa na Tanzania wenyewe na mambo mabaya kwa Tanzania yataletwa na Tanzania wenyewe. Mambo mazuri kwa Zanzibar yataletwa na Wazanzibari wenyewe na mambo mabaya kwa Zanzibar yataletwa na Wazanzibari wenyewe, inshallah yasifike. Na katika hizi siku 168 kutoka tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2011 mpaka kufikia leo tarehe 24 mwezi wa 9, tumeshuhudia mambo makubwa mawili kutokea au kulikumba bara letu hili la Afrika. La kwanza, lile tukio la kumeguka kwa taifa la Sudan tarehe 9 mwezi wa 7 2011 na kuwa Sudani mbili, ya kwanza ya kaskazini na kusini. Taifa hilo la Sudani ya Kusini kuwa mwanachama wa 54 katika AU na mwanachama wa 193 katika United Nations. La pili, kaka wa Afrika na kipenzi cha Afrika Colonel Muammar Gaddafi leo hatumjui alipo na nchi yake imekumbwa na maafa makubwa.
samahani, hebu niingilie kwa sababu dakika tatu zako unamaliza, lakini kwa hivyo bora kwani male matatu tuambie.
Na nakuja. Basi nakuletea yale mambo matatu ili hayo ya maombi yangu. Maombi yangu kwa tume, ndugu wajumbe na mwenyekiti tume, namba 6. Mambo Tatu ambayo napendekeza kuwa yawe hayo tu katika katiba yetu, ukiondoa yale 11 ya mwanzo na hadi hayo 22 ya sasa, ni haya yafuatayo. Tanzania kwa sasa imefika wakati kuwa na muungano wa ulinzi, usalama na mambo ya ndani tu basi. Tukifanya hivyo, tutaondosha malalamiko ya mara kwa mara kutoka pande zote mbili za muungano, kwani Zanzibar chini ya serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa na maamuzi yake wenyewe kuhusu mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, na Tanzania bara hali kadhalika. Hapo ndipo ndugu wajumbe na mwenyekiti, kwa kuwa namba ngapi? Kwa kuwa na nia ya kufanya marekebisho ya katiba hiyo kuwepo, ina maana kitu chochote kinachofanyika marekebisho huwa kina nimekosea. Mambo mazito. Sawa, ni kwamba sasa namalizia katika hayo mambo hayo. Tukiyafanya hivyo, Wazanzibari wakiwa hivyo, ina maana yake Zanzibar itakuwa na maamuzi ya mambo yake yenyewe ya nje, itapata pia kurudisha hadhi yake ya wanachama halali katika Afrika Mashariki ambayo sasa tayari imekufa. Rwanda na Burundi wamekuwa wenyeji. Kwa hivyo sisi tutapata kurudi chini ya uongozi madhubuti wa kuanzia pengine wa Daktari Ali Mohamed Shein, Mwalimu Maalim Seif Sharif Hamad na mkuu na balozi ambaye anashughulika na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Idi Seif. Vijana hawa wasomi watakwenda watapata kufanya kazi katika balozi zetu za nje, pengine tutakuwa 32. Hawa vijana wote wataondoka na misaada mbalimbali tutaipata. Mwisho, ndugu wajumbe, kwa muda huu, kwa kuwa ni haraka haraka, naomba tu niwaombe tume hii yote na wanahabari hawa wote, tukiondoka hapa mkamuone mtu ambaye alitumikia hiyo katiba mliosema ina viraka kuwa na matatizo na kwamba amepata matatizo kwa kuitumikia katiba hiyo, twende kwake mkamuone, angalau pia tutapata kutangaza vizuri, apatiwe afueni katika maisha yake. Nimemaliza.
Haya, asante sana. Sasa naona dakika 3 ni time ndogo sana, kwa hivyo tupange. Kijana huyu bwana.
Assalamu alaikum. Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Mimi naomba nianzie pale pale kwa haraka haraka kwa sababu ya muda alipozungumza Profesa Sharif. Jina langu ni Juma Kombo Hamadi, natokea State University of Zanzibar. Kwa hiyo hapa mwenyeji. Profesa alizungumza statement hapa kwamba Zanzibar iliingizwa katika muungano kinyelela. Mimi naunga mkono, lakini kwanza nijiulize na niulize swali. Je, muungano wa Zanzibar ni halali? Na kama muungano wa Tanzania ni halali? Na kama ni halali, nani alisai kwa upande wa Zanzibar hasa, nani alisai muungano kuwepo au kuridhia muungano wa Tanganyika na Zanzibar? Tunataka tuonyeshe. Mara nyingi tumedai, na mheshimiwa yuko hapo katibu, nafikiri akiondoka hapa tunataka tupate jibu wa Zanzibar kabla ya kuendelea na mchakato huu, tupate uhalali wa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tutakapopata uhalali wa muungano, baadaye tutajadili uwepo wa katiba mpya ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Wazanzibari tunahisi na hili tunaamini kwamba kutangazwa na kuletwa rasimu hii ya kwamba ya katiba mpya ya Muungano wa Tanzania ni kutaka kuhalalisha nguruwe kwa Waislamu. Katiba iliyopo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sawa sawa na nguruwe kwa Waislamu, ni haramu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina Tanzania ndani ya Tanzania, hili jina ni haramu. Nina sababu za kutaja hili kwa sababu Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume hakuna document yoyote aliyosaini kuwepo kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hicho kitu hakuna, na kama kipo, Wazanzibari tunaomba tuwekewe wazi tukione. Hapo ndio tutaanzia kujadili uwepo wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vinginevyo hichi kitu kikiletwa Zanzibar hapatoshi. Nina ushahidi, nina dokumenti tatu. Nina dokumenti tatu.
Una dakika moja lakini sasa.